Siku ya Jumatano ambapo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama na umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia ni asubuhi njema ambapo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili ili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, na pia wewe mtazamaji ninakukaribisha ili ukaweze kukaribia, tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja kwa asubuhi ya leo. Karibu.
Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi njema, asubuhi ya baraka, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Isaya, mlango ni wa 38, mstari ni wa kwanza hadi huo wa 8. Na neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi, na tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristu, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, uishaye milele na kutawala, uketie katika kiti chako cha enzi, mahala pako pa sifa, na inua jina lako nasema ni asante. Asante kwa asubuhi njema, asubuhi ya baraka ile ambayo umenibarikia na kusimama ndiposa nikapate kunena neno lako. Sitaweza bila wewe na sitaweza iwapo utanitumia. Nachoachilia mikononi mwako ndiposa ukapate kunitumia, kapate kunena neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Tukiendelea kubarikiwa pamoja, tuwe na jambo la kuendelea kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina. Kutoka kitabu cha Isaya mara tena mlango wa 38 mstari wa kwanza hadi huo wa 8. Neno la sema hivi: siku hizo Hezekia aliungua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mtakatifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli mantara 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi mantara 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukajifunze jinsi Mungu huona machozi ya watu wake. Hakika Mungu huona machozi ya watu wake. Neno limeshuhudia jinsi Mungu mwenyewe kupitia kwa nabii Isaya amenena na kukiri, ameona machozi na ameyasikia maombi ya Hezekia. Ili ni kutokana na ujumbe Hezekia alipata. Aliambiwa hivi, atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa maana atalihanga dunia ama atakufa.
Aliposikia hayo maneno ama alipopata hilo habari, alijigeuza ukutani na kumwomba Mungu. Na mambo ambayo Hezekia aliyanena, alimwambia Mungu akumbuke jinsi anavyoenenda mbele zake kwa ukamilifu wote. Mpendwa mtazamaji wangu, hapa kunayo mambo ambayo yatanguza Mungu asikie ombi lako ama aone machozi yako. Kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Na ninapotafakari jinsi ya kuenda mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, maana hata katika ibada tunaweza enenda mbele ya Mwenyezi Mungu bali si kwa ukamilifu. Bali hata katika hekalu tunaweza jumuika kwa kuabudu na kutoa fedha kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu, bali Mungu akose kusikia maombi yetu wala akose kuona machozi yetu, maana hatuna ukamilifu. Nikitafakari kuona ukamilifu wa Hezekia, ni ile hali ya kutenda mema, ni ile hali ya kutenda mema pasipo kusita, ni ile hali ya kutubu muda kwa muda pasipokuwa na kinyongo wala pretense. Maana wakati mwingi sisi wanadamu hukosa kwa kuenenda mbele ya Mwenyezi Mungu, bali hatujatubu. Tunayo dhambi, tunayo mambo ambayo ni kizuizi, tunayo mambo ambayo yanazuia Mungu asije akasikia maombi yetu. Na ndio maana muda kwa muda tunajifunza kwa nini Mungu asije akajibu maombi ya Wakristo. Ndiyo, mimi ni Mkristo, nimekaa katika hali ya kuomba. Tunaona wakati Hezekia alipata ujumbe, aligeuka ukutani, ni kungeukia Mwenyezi Mungu na akaambia Mwenyezi Mungu, tazama jinsi usongea mbele yako kwa ukamilifu. Na Mungu aliyasikia, alisema nimeona machozi yako. Siku ya leo, mpendwa mtazamaji wangu, Mungu ataona machozi yako iwapo una ukamilifu. Una ukamilifu katika ibada, una ukamilifu katika kuabudu, una ukamilifu katika kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Je, una ukamilifu iwapo huwezi kusamea mwenzako makosa? La hasha. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, iwapo unataka uwe na ule ukamilifu, ndiposa Mungu ayaone machozi yako na kuomba na kusihi usamehe mpendwa mwenzako makosa yake, na kusihi uombe kwa uaminifu, uombe kwa imani. Usiwe na tashwishi wakati unaomba Mwenyezi Mungu. Tazama hili, Hezekia amepata ujumbe atengeneze boma lake, maana ataishi mara tena. Hilo ni jambo machoni pa Mwenyezi, machoni pa mwanadamu alingebadilika, bali kwa ukamilifu wa Hezekia na kujijua vyema anavyosongea mbele ya Mwenyezi Mungu, anavyojijua vyema jinsi alivyotumika, alimlilia Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu alijibu ombi lake. Mpendwa mtazamaji wangu, kuna uwezekano umekaa hali ya kulia, umekaa hali ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, bali bado hujapata jibu la ombi lako. Na kusihi usije ukakata tamaa, usije ukakosa tumaini, bali endelea kuomba Mungu pasipo kusita. Endelea kutafuta uso wake pasipo kusita, na usawazishe Usawazishe mienendo yako, uwe na ukamilifu. Iwapo maisha yako hayaendi vizuri, na kuomba na kusihi usawazishe mienendo yako, na hakika Mungu anabudi kusikia ombi lako. Mungu anabudi kuona machozi yako. Aliona machozi ya Hezekia na akamuongezea miaka 15. Nawe hakika ataona ombi lako, ataona machozi yako, atasikia ombi lako na hakika atakujibu. Mpendwa mtazamaji wangu, usikate tamaa, jitie nguvu, tafuta uso wa Mwenyezi Mungu pasipo kusita, kwa maana yeye ni Mungu mwaminifu na hakika atatenda. Wacha Bwana akakutie nguvu, wacha Bwana akakuwezeshe, ndiposa uendelee kujikaza na kujitia nguvu kumtafuta na kutafuta uso wake, na hakika atajibu ombi lako na hakika ataona machozi yako. Wacha Bwana akatubariki na bariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristu, asante kwa sauti yako. Uliona machozi ya Hezekia. Asante kwa maana asubuhi njema, asubuhi ya leo utaona machozi ya mpendwa mtazamaji. Amelia sana kwa sababu ya watoto, amelia sana kwa sababu ya familia, amelia sana kwa sababu ya uchumi na mambo mengi sana ambayo yamemjaa. Na kuomba wakati wanapolia, Mwenyezi Mungu kapate kumfikia. Wakati mpendwa mtazamaji analia, Mwenyezi Mungu kapate kumtendea. Wakati mpendwa mtazamaji analia, Mwenyezi Mungu kasikie kilio chake. Asante kwa maana utatenda na hakika utambariki. Asante kwa maana utatenda na hakika utamuinua. Utajibu maombi yake naye atakuwa na budi kuendelea kulisifu na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, twakuomba tukawe na siku ya baraka, twakuomba tukawe na siku yenye amani na siku Mungu wetu ya kushuhudia nguvu zako. Asante kwa maana umesikia na utatenda sawia na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba. Amina.
Maombi ya wenye haki. Mungu aliweza kusikia maombi ya Hezekia na akaweza na kumjibu. Je, wewe kwa siku ya leo unaweza kumwomba Mungu na akaweza na kukusikia na pia na akaweza na kujibu? Hilo ni swali ambalo wewe mwenyewe unajua jibu lake. Unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu na akaweza kukusikia na pia akaweza na kukujibu. Kumbuka ya kwamba tumeweza kufundishwa juu ya maombi ya wenye haki. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Hezekia aliposikia ya kwamba ameweza kuambiwa aweze kujitayarisha, aweze kujiweka tayari na akaweze kupanga juu ya familia yake, juu ya nyumba yake, maana ataweza kukaa, ataweza na kufa. Hakuweza kuongea na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Isaia vile ambavyo aliweza kupata hiyo ripoti, lakini aliweza kugeuka kwa ukuta na akaweza kuomba Mwenyezi Mungu, akaweza kumuonyesha jinsi ambavyo ameweza kuenda mbele zake akiwa yale matendo ambayo amekuwa akifanya. Kwa asubuhi ya leo pia, mtazamaji wangu, ningetaka kukuuliza ya kwamba na kukujulisha ya kwamba unajua ya kwamba yale matendo ambayo huwa unayafanya, ile kazi ya Mwenyezi Mungu huwa unaifanya siku baada ya nyingine, vile ambavyo huwa unakaa katika ulimwengu. Yaani hayo matendo ambayo huwa unafanya, unajua ya kwamba wakati ambapo unapoingia katika majaribu, wakati ambapo unapopatana na changamoto za aina mbalimbali, unajua kulingana na vile ambavyo umekuwa ukimtumikia Mwenyezi Mungu, hayo matendo huwa yanafanya hata Mwenyezi Mungu kuingilia katikati ya zile changamoto, kuingilia katikati ya yale majaribu na uweza kukutoa, na ndio sababu huwa unapata umetokea ukiwa mshindi. Je, matendo yako yako namna gani mbele zake Mwenyezi Mungu ili akaweze na kukujibu maombi yako, ili akaweze na kukubariki? Kama unajua Unajua ya kwamba matendo yako hayako sawa, jirejelee na ukaweze kuomba Mwenyezi Mungu na ukaweze kuenenda katika njia zake, ili ukaweze kuwa unahesabiwa kama mwenye haki, ili hata ukimuomba ukaweze na kujibiwa. Je, maombi yako kwa siku ya leo yanaweza kujibiwa ama yanaweza kutojibiwa? Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe. Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu akuonee mema yake. Bye bye.